Ujenzi wa barabara ya lami wa kilomita 20 kutoka wilaya Handeni kwenda Kilindi mkoani Tanga umesimama baada ya mkandarasi kudaiwa kuandika barua ya kusimama kufanya kazi hiyo kwa changamoto ya kifedha. Akizungumza kwenye ziara ya mbunge wa Handeni mjini ya kukagua miradi ya maendeleo, mhandisi kutoka Wakala ya Barabara Tanzania Tanroads Joseph Joas amesema wamepokea barua ya mkandarasi tangu Juni 30 kwamba anasimama kufanya kazi hiyo.
Kwa sasa mradi kidogo umesimama. Mkandarasi ametuandikia kulingana na taratibu za kimkataba kwamba anasimamisha mradi kwa sababu ya changamoto za kifedha. Uwezo wake wa kuendelea kuwekeza kwenye mradi umefika, amesema ana changamoto kidogo. Kwa hiyo ametuandikia na sisi tayari tumeshapeleka barua kwa mtendaji mkuu wa Tanroads kumtaarifu kama mkandarasi ametuandikia kusimamisha kazi.
Msimamizi wa ujenzi wa barabara hiyo kutoka kampuni ya HEGO, Dong Pei, amekiri ni kweli wamesimama kuendelea na ujenzi huo na taarifa ya suala hilo lipo serikalini.
October or November, you remember, the minister come to Handeni, right?
Yes.
Before the minister come, the employer already informed us going to hand over the site to me, but the minister stopped. That's why we didn't start the site.
Mbunge wa Handeni mjini Reuben Kwagilwa kwa upande wake amesema kusimama kwa ujenzi huo ni tatizo, kwani inatakiwa kuhudumia mikoa zaidi ya mitano, hivyo kuna umuhimu wa barabara hiyo kutakiwa kujengwa.
Kwa kweli sisi kama wananchi hatufurahishwi sana na kinachoendelea hapa. Nafikiri serikali ina haja sana ya kutafakari kile kipande kingine kama mkandarasi huyu ana uwezo wa kuendelea kukifanya. Barabara hii inaunganisha mikoa karibia mitano na ni barabara ambayo imebeba uchumi wa mikoa yetu, lakini zaidi barabara hii tunalenga ikikamilika ifungue bandari yetu ya Tanga.
Nao baadhi ya wananchi wamesema suala hilo limewakatisha tamaa, kwani katika ujenzi huo athari kubwa imetokea ikiwemo kuendelea kuathirika na vumbi, lakini pia barabara kutopitika wakati wa mvua.
Ombi letu kwa serikali tulikuwa tunaomba kwamba barabara iende vizuri, iendeshwe vizuri. Sababu ni kwamba wametuwekea vifusi na hawaendelei kujenga. Kwa hiyo sasa ujenzi umekwama, tumekwama na barabara nayo vile vile imekwama.
Naomba hii barabara itengenezwe haraka, maana tunaingia mavumbi, tunaweza tukapata hata ugonjwa wa macho, kifua, nyumba zimebomolewa. Tunaomba serikali iangalie.
Barabara hiyo ilitakiwa kujengwa kwa kilomita 20 ambapo gharama ya ujenzi huo ni bilioni 20. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athumani, Mwananchi Digital.